Balaa jipya limeweza kumkuta aliyekuwa msanii wa Chief Godlove ambaye anafahamika kwa jina la Scorpion King. Ameweza kuandika barua ya wazi kuelekea kwa Chief Godlove kutokana na kile ambacho kimeweza kumkuta. Wengi walikuwa na matumaini naye. Mimi naomba nikusomee hii barua hapa uweze kuelewa na kujua kile ambacho jamaa ameweza kukiandika, ili mwisho wa siku utakuja kuniachia comment yako kuhusiana na kile ambacho utakuwa umeweza kukisikiliza kupitia hii barua hapa. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa. Sasa kupitia barua ambayo jamaa ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika hivi: barua ya wazi kwa tajiri Chief Godlove. Alafu hapa chini akaandika kama ifuatavyo: nimeamua kutumia njia hii kukufikishia ujumbe huu kwani WhatsApp pamoja na Instagram sikuoni, yani umeniblock. Anasema kwanza nashukuru kwa nafasi na muda uliowekeza katika safari yangu ya mziki. Kwa hilo Mungu akubariki sana. Tulianza kwa maono makubwa na makubaliano kwamba tutajenga brand yangu kwa pamoja. Kwa kuamini maneno hayo, nilikubali kukabidhi usimamizi wa akaunti zangu za mitandao ya kijamii na kufanya uamuzi mkubwa, si kwa ajili ya maisha yangu tu, pia kwa ajili ya mkoa wangu, yani Rukwa kwenye mabano Sumbawanga. Anasema lakini pia YouTube channel yangu ilihamishwa kwenye email bila idhini yangu kwa ahadi kwamba iko mahali salama ama sehemu salama. Anaendelea hapa chini kwa kusema kwamba lakini baadaye mambo yalibadilika. Muda wa kusaini mkataba ulipofika, mawasiliano yakawa tofauti na hatimaye ukaposti mtandaoni kuwa mimi sihusiani na Rebo bali unanisapoti tu. Nilipouliza uliniambia niendelee na kazi na nisingeweza kuendelea na kazi pasipo mkataba. Niliomba kurejeshewa YouTube channel yangu, sikupata majibu, hatimaye uliniblock. Leo sina ombi lingine zaidi ya kuomba YouTube channel yangu irejeshwe kwenye email yangu. Nilitengeneza imani kubwa kwa mashabiki zangu waliosubscribe channel yangu ili kunisapoti. Biashara sio uadui. Wakati mwingine ushirikiano unaweza kushindikana kwa sababu mbalimbali, lakini naamini kila jambo linaweza kumalizika kwa amani, heshima na haki kwa kila upande. Anasema mimi sina mali, sina nguvu, sina baba, sina mama wala uwezo wa kushindana na mtu yoyote. Nilichokuwa nacho ni nyota yangu tu, kazi yangu na imani yangu kwa Mungu. Kwa heshima kubwa naomba uirudishe YouTube channel yangu kwani haina kazi yoyote tu, anasema kwani haina kazi yoyote tuliyofanya pamoja. Hapa chini akamaliza kusema kwamba Mungu akubariki Tigan Toes, akamaliza kwa kusema hivyo. Ni barua ya wazi ambayo huyu ambaye tunafahamu ni mwanamuziki of course ambaye amesainiwa chini ya record label ya Chief Loot Music ameandika hivyo. Alikuja kwa mbwembwe sana. What is going on now? Updates zote mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa kupitia channel yetu ya BONGO VIBE. Cha muhimu hakikisha tumebonyeza neno subscribe, ume turn on alama ya kengele hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haupitwi na video yote ile pale. Mpaka wakati mwingine, bye bye.